Asubuhi. Hongereni na poleni. Sasa kwa kuwa tuko wengi ukumbini hapa na ili tuweze kusikilizana, hatuna budi kunyamaza na mzungumzaji akawa mmoja ili tuweze kusikilizana kile ambacho tumekusudia kuambiana. Awali ya yote, kwanza ni watake radhi kwa kuchelewa kuanza kwa mkutano wetu huu. Tulipanga kuanza saa 4 kamili, lakini bwana huyu ametuchelewesha, amekuja hapa saa 5. Hii ni dhahiri shahiri inaonyesha kwamba kwao hajafundwa kuelewa namna gani anapaswa kuheshimu muda, na hii ni taswira halisi kuonyesha kwamba anatoka kwenye utawala wa namna gani ambao haheshimu muda wa watu na haheshimu mipangilio ya watu. Lakini hatuna budi kumsamehe na kuendelea kumfundisha nini anapaswa kufanya tunapokuwa tumekubaliana kwenye swala la muda. Awali ya yote niwapongeze na niwashukuru wale wote ambao mmekuja kuhudhuria kwenye mkutano wetu huu wa siku ya leo, ambapo hili ni tukio la kihistoria, ama mkutano huu tunaofanya hapa ni mkutano wa kihistoria ambao haujawahi kufanyika katika nchi yetu hii ya Tanzania. Leo kwa mara ya kwanza tunafanya aina hii ya mkutano na tunakwenda kufanya jambo hili kwa mara ya kwanza, na tunaamini litakuwa na mapokeo makubwa kweli kweli kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Mbele yenu tupo watu kutoka vilabu mbalimbali. Tuko sisi wakubwa wa Tanzania Simba Sports Club, lakini vile vile tuko na wenzetu hawa mnaoona upande wetu wa kulia, lakini shughuli yoyote haikosi mpambe. Tuko na wapambe wa shughuli hii ambao ni ndugu zetu kutoka Azam FC.
Bwana avumilie sasa.
Vumilia, hutaki toka. Kwa hiyo tuko na mpambe hapa Azam FC kwa ajili ya kuja kushuhudia kile ambacho kinafanyika hapa hii leo. Na hao ndio mashabiki wa hiyo timu kwa idadi yao wote. Na kiuhalisia hawa bwana wanafukuzia ajira viwandani. Ndio maana
Yule bwana yule anaweza akapiga kapigana.
Ndio maana
Ligi kashanuna.
ndio maana
Yanga oye! Simba oye! Azam oye!
ndio maana hawa bwana wamejiattach na hii timu kwa sababu wanajua
Basi ndugu yangu.
Imetosha. Kwa hiyo ni ndugu zetu tuko nao na sisi tunawaombea wafanikishe malengo yao Ya kiwandani.
Ya kiwandani.
Akishatoboa hapo shabiki msomi eh?
Bosi mchezaji.
Bosi mchezaji
Ana futi 15 zina mguu mmoja.
Na mguu mmoja.
Kazi kiwandani akikosa dhambi kubwa.
Akishafanikisha akisha
Bwana
Kwa hiyo bana, karibuni sana ndugu zetu wa Azam FC. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tuko hapa kutangaza mechi Ya kiushindani baina ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, mechi ambayo itachezwa siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 12, kwa maana ya siku ya Jumapili katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC kuanzia saa 10 kamili jioni. Kwa kipindi hiki ambapo vilabu vyetu vipo kwenye mapumziko na baadhi ya wachezaji wetu wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa, tukasema pasipite hivi hivi na watu wasikae hivi hivi, hebu wacha tuandae jambo la kihistoria la kuwakutanisha kwa pamoja mashabiki wa timu hizi mbili kwa ajili ya kucheza mechi hii ya kirafiki. Kwanza wafurahi, lakini kuendelea kuishi kwenye ile misingi ya pamoja, misingi ya Utanzania, misingi ya upendo. Kumekuwa kuna maneno mengi, kumekuwa kuna vita nyingi kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kumekuwa kuna misogoano ya kutosha. Sasa ipo wakati wanafikiri watu kwamba watu hawa ni watu ambao wana uadui, watu hawa ni watu ambao kila mmoja na hamsini zake. Sasa mechi hii ni lengo kwenda kuonesha watu kwamba pamoja na yote tunayozungumza kwa ajili ya kuzogoana, lakini bado sisi ni watu wa moja ambao tunaweza tukakaa na kushirikiana na kufanya jambo kwa pamoja. Na hii haishii tu kuwa mechi, hii inakuwa ni festival ya mashabiki wa Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba siku ya mchezo wenyewe itakuwa ni siku ya burudani siku nzima katika uwanja ule wa KMC. Kutakuwa kuna burudani za mziki na tunafanya mipango hapa tupate wasanii kwa ajili ya kuja kutuburudisha siku hiyo, yaani wana Simba pamoja na wana Yanga wafurahie kwa pamoja tunu hii ya sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili kubwa. Lakini yote yatafanyika, tutakwenda kumalizia ama tutakwenda kumaliza ubishi kiwanjani pale kwa kucheza mechi ya kiushindani. Tunasema mechi ya kiushindani kwa sababu kiuhalisia kwenye mpira sisi hatuna urafiki. Sisi kila mechi kwetu ni mechi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hii tunaiita mechi ya kiushindani kwa sababu kwanza lazima mtu apasuke, kwa maana mtu afungwe, na mshindi lazima apate zawadi, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa vikosi vya timu zote mbili vitaingia kambini kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo kuelekea katika siku yetu ya tarehe 21. Na kila upande unapaswa kuitazama mechi hii kama mechi nyingine muhimu katika maisha yao. Pamoja ni kwamba ni mashabiki ndio wanashiriki mchezo huo, lakini unabeba hadhi ya taasisi husika. Na kwa sisi Simba Sports Club au kabla sisi Simba Sports Club, jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya tarehe 21 lina baraka za mamlaka zote, kwa maana baraka ya serikali, baraka ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, baraka ya vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga, viongozi wake wote wamebariki jambo hili. Kwa hiyo sio jambo la kawaida hata kidogo, ni jambo ambalo linabeba taswira ya klabu husika. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya kuanzia sasa, kaka, unaangalia picha za mademu kwenye mkutano mkuu. Eh? Nimsamehe. Ah, huyo katua kapiga mlio. Haya.
Kafanyaje?
Kapiga mlio.
Msamehe, msamehe tuendelee.
Msamehe vijana. Kwa hiyo
Ah, wewe upo. Nikajua yuko polisi la huyu.
Kwenda.
Ah, sawa.
Hakuna kitu tumekisahau hatujaomba.
Kaenda kufanya nini polisi?
Ah, maana hata unapotangaza mechi hapa nilikuwa na wasiwasi utakuwepo.
Nani?
Hii kasi yenu ya Central Chang'ombe. Central Chang'ombe.
Watu kafika Jumapili tuko wenyewe tu pale. Kwa hiyo ulisisitize ili pia kwamba wiki hii iwe wiki ya amani.
Santos unaenda tu afu unatoka.
Ah, sawa.
Kwa zamana.
Haiathiri.
Zamana.
Unaweza ukaenda asubuhi
Kumbe mchome mshamfukuza kweli.
akaja kwenye mechi.
Alo, Agi ndio yupo ndani.
Ashatoka.
Ashatoka. Sawa.
Nani mwingine? Nani mwingine?
Ah, Dr. Mo yupo hapo? Hayupo, naye yupo Central. Katoka juzi.
Ameenda kufuatilia nani machimbo yake ya madini.
Jibi hayupo hapo.
Yupo.
Yupo hapa?
Unataka kumuona?
Au mshachukuliwa nje hapo?
Yupo.
Ah, jua ashaokotwa nje.
Hapana.
Jibi anaimarisha ulinzi huyo. Jibi anaimarisha ulinzi.
Ah, sawa. Kwa hiyo muhimu sana ulisisitize ndugu.
Usiogope. Anaweza kaenda asubuhi, mchana akaja kwenye mechi.
Na tukawapasua pia.
Kutupasua ndo mwezi. Ah, kutupasua eh? Sawa.
Watakushtukia mapema.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa heshima na taadhima tunawaomba mtusaidie kulibeba jambo hili ambalo tunaamini lina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu, lakini ni sehemu ya kuwaburudisha Watanzania na ni sehemu ya kukuza utamaduni wa Tanzania ya kuishi kwa upendo pamoja na amani. Kwa upande wetu Simba Sports Club, rasmi baada ya mkutano huu tutaanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu, na kimsingi sisi tuna hasira sana na hawa mabwana, tunawataka kweli kweli, tuna shauku nao kwa sababu wanaongea sana, wanaongenga sana. Sasa tunataka kukata kilimilimi, tunataka kamdomo, tunataka tuwapelekee moto ili heshima irudi kwenye mkondo wake. Na hiyo kazi sisi tunaiweza, hiyo kazi sisi tunaimudu kwa 100%. Maandalizi yanaanza, unaguna imeingia eh? Na hiyo kazi tunaanza rasmi hivi sasa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Usindwe kabisa. Pepo toka.
Ambia vijana wako.
Wamelala hapa hapa.
Shamba. Ndio mimi nikwambia hii press tungefanya hata Mbagala, watu wako watatudhalilisha. Hasa wewe Serena, mtu wa na mikate. Serena.
Wewe onyesha mikate juu kwanza kidogo. Wewe mikate juu, mpe mikate yake. Mpe.
Na huu na wewe.
Maana tusione tunamsingizia.
Na huu ndio maana Mbagala watakupiga.
Kwa nini?
Kwa Mbagala kuna washamba wa Azam.
Na wale ni chamazi kaka.
Sio Mbagala hiyo.
Si ushukuru na kutaja kaka. Tukikusahau na atakukumbuka.
Kuna Azam TV.
Sasa utajulikana vipi?
Ndugu zanguni,
Wewe uone unakuwa maarufu.
Ngogwe akakae kule. Wewe
Jamani, tulia bwana. Tulia bwana. Mimi ndo mtu wa usalama hapa. Hebu tulia.
Tunawasaidia hawataki.
Mwenezi usio na wasiwasi kaka.
Kazi atapata.
Namna ambavyo unaipambania Azam utapata kazi kule Vikindu kwenye kiwanda cha juisi.
Na mwili wake huyu sio juisi. Unga.
Ah, unga.
Huu mwili
Au Bagamoyo kiwanda cha sukari.
Wanataka kazi, ila nyinyi mpambanie timu zenu. Yaani kama mlizoea utongo unyonge kwenye Azamu. Tumeshamshenyeta na tunamtambia, wewe subiri zamu yako.
Ukinifunga naacha kabisa hata Mbalali, unifunge abadan. Thubutu.
Ah, basi.
Basi.
Ananiruhusu bwana.
Wafunga kwa wawili.
Iko hivi. Timu ya kwanza kupigana uwanjani kwenye nchi ya Tanzania. Timu ya kwanza kurusha ngumi. Stefan Masika alikuwa anaitwa mchungaji. Lakini alirusha ngumi kwenye uwanja wa mpira.
Wakati huo yeye timu gani?
Kocha timu gani kipindi? Alikuwa timu gani? Salamu, muulize alikuwa timu gani?
Ah, kweli wapambe.
Alikuwa anachekelea huko.
Wewe bana, ndugu zangu,
Kasimama tena, kasimama tena.
Ushaangalia ile movie ya Kihindi, kuna mtu anaitwa Kuna mtu anaitwa
Wakfu kasimama.
Huyo muwe naye makini.
Sawa. Ushaangalia ile movie ya Kihindi, kuna mtu anaitwa John River.
Tunazungumzia mechi ya mashabiki.
Kuna kazi pamoja, usiongee sana.
Au basi kwa kufanya labda
Huwezi kumpiga Doto kuwa mimi nikakubali.
Tafuteni wenzenu 11 na nyinyi mcheze mechi siku hiyo.
Na hao kwenye kumi tunawaruhusu pia na viongozi kama Popati,
11. Weka na Zaka.
Kifika 11 wote timu.
Kitimia 11 mashabiki hapa.
Mlete timu.
Mwisho mechi ya mashabiki baina ya Azam FC dhidi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club tulifanya TTC Lounge Bar. Azam FC
Hiyo haijulikani.
Ulicheza na nani? Hapo hapo.
Imecheza na Simba Sports Club ikakimbia. Imecheza kwa mfumo wa ligi.
Bado ngoja tumalize.
Na timu gani? Wewe uliondoka na mbuzi kweli. Ulicheza na mechi ilichezwa mbili tatu.
Wewe
Yeye kapewa bure.
Basi wewe tulia kidogo.